Kwenye maisha bwana, ukimwona mtu anapambana, ana struggle, usihangaike kumpiga vita au kumtaka kama vile aanguke au kumtaka arudi chini. Yaani kama amekomaa kihisia, my dear, yani hiyo ni njia ya kumuongezea mwendo. Kama amekomaa kihisia, yani kama amekomaa kihisia ni njia ya kumuongezea mwendo, kwa sababu watu siku zote huwa wanapambana na changamoto. Yaani mtu, kuna mwingine usipompa changamoto akili inalala, yaani ubongo una relax kabisa, hafanyi tena kwa bidii. Lakini kadri unavyompiga vita, unavyomsukuma, unamuongezea heka heka, yani kumbe yeye sasa ndo anapata ile nguvu ya kuendelea kupambana na kuongeza nguvu na kuongeza jitihada. Nataka niseme nini? Kuna mtu sasa hivi anasema mimi siwezi kufanya kazi zangu kwa sababu nina vita nyingi sana, mara leo ninaambiwa hiki, mara kesho ninaambiwa hiki. My dear, ongeza bidii kwa sababu hiyo ndio misuli. Yaani hiyo ndio misuli inayokufanya kadri unavyopangua zile changamoto zako ndivyo ambavyo unazidi kujenga misuli ya kukomaa. Kama ambavyo tunaambiwa tuendelee kujifunza neno la Mungu ili tujenge misuli ya imani. Ndio hivyo hivyo. Kadri unavyozidi kupambana na changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo, maneno ambayo unakutana nazo, washindani ambao unakutana nao. Wakati mwingine tunadhani tuna marafiki wengi, kumbe wao marafiki pia ni washindani. Kwa hiyo hawezi kufurahia yani kile ambacho wewe unakifanya au zile hatua wewe ambazo unazipiga. Moyo unapasuka, yani anaona kama mbona mimi kama vile sifiki vile ambavyo mimi natamani. Natamani kuwa huyu, na mimi huwa nasema usitamani kuwa huyu. Yani tamani kuwa wewe uliye bora kutoka jana, kutoka juzi huko, kutoka nyuma, ili uendelee kuwa mbele. Kwa hiyo usikae ukilalamika kwamba kwa sababu una changamoto nyingi unazokutana nazo basi wewe huwezi kuendelea. Hiyo ndio misuli ya kukuongezea imani. Hiyo ndio misuli ya kukufanya uendelee kufanya kazi kwa bidii. Hivi unafikiri wakati mwingine unavyojiona kama umetengwa, yani kila mtu amekuacha, huo ni wakati sahihi? Nilijifunzaga kwa menta waziri wetu kaka Joel alikuwa anatufundisha kwamba ukiona umefika sasa ndo uko peke yako, yani ule wakati uko peke yako, yani huo ndo wakati sahihi sasa wa kujitafuta zaidi, kwamba hivi nguvu yangu iko wapi? Kwa nini niko peke yangu? Kwa nini niko mwenyewe mwenyewe? Maana yake sasa hapa ndo natakiwa kuongeza jitihada, kupima nguvu na uwezo ambao niko nao ili niweze kufanya kwa bidii. Kwa hiyo usikae chini ukaona kama vile huwezi. Mungu hawezi kukupa kitu bila sababu. Yani ndio uzuri wa Mungu. Hawezi kukupa kitu bila sababu, na kwa sababu amekupa hicho kitu anataka kikue, lazima atakulinda kwa namna yoyote anayoweza yeye ili uweze kutimiza kusudi. Wewe umekuja kufanya nini hapa duniani? Kwa nini uogope vita? Kwa nini uogope maneno? Maneno ni vitu vya kawaida jamani, na binadamu tumezaliwa tunasema. Tusiposema mwingine kusema ndio kupona kwake. Sasa unataka mtu aumwe na mafundo? Moja seme apumue, aongeze siku za kuishi, lakini hicho sio kigezo cha kukufanya wewe ushindwe kutimiza ndoto na maono yako. Na wakati mwingine Mungu anakujaribu, anakujaribu tu, ngoja huyu ni mtest kwenye hichi, ni mtesti kwenye hichi kidogo kutoka labda kwa mtu wake wa karibu, ni mtesti hichi kidogo na kutoka kwa mume wake, ni mtesti hichi kidogo kutoka kwa ndugu zake, ni mtesti hichi kidogo kutoka kwa marafiki zake, nione ananiamini, yani ana imani ya kutosha kwa kiwango gani kuhusu mimi Mungu wake. Kwa hiyo wakati mwingine unapimwa ili Mungu aone hivi misuli unayo ya kuendelea mbele, ya kusimamia unachokiamini. Kwa hiyo hata siku moja usiogope changamoto. Changamoto tunapambana nazo ili tuweze kuendelea mbele, ili tuweze kukua, ili tuweze kuwa imara zaidi. Ulivyo juzi ni tofauti na ulivyokuwa jana, na hata kesho itakuwa tofauti kama mwenyewe utakuwa umeamua kujiongezea thamani, kujitengeneza ukawa wewe yule unayemtamani kesho. Hizo ni jitihada zako. Usitegemee kuwa kila wakati watu watakwambia inuka, kila wakati watu watakwambia simama, na wakati mwingine watu wanakimbia wakiona wewe ni mtu ambaye unapenda kila wakati uwe unahamasishwa tu, nenda fanya, unaweza. Watu wanachoka sasa. Nani amwambie simama nenda, eh? Huyo mtu unayetaka yani kila siku akwambia wewe simama nenda, yeye aambiwe na nani?
Na anatafuta mtu wa kumwambia na yeye ampe nguvu, amtie moyo. Kwa hiyo amka, jihamasishe, nenda. Hizo changamoto zimekuja ili zikushape, zikufanye wewe uwe bora zaidi, zikuongezee akili, zikuongezee ubunifu ili uweze kupiga hatua kubwa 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 ya maendeleo. Kwa hiyo nikutie moyo mwanamke mwenzangu, sisi ndo mara nyingi tunapigwa sana kwenye hisia. Hisia zinatumaliza. Yaani kitu kidogo kinakutrigger mpaka unafika mahali unaona huwezi kufanya kitu chochote. Mshukuru Mungu hata kwa hizo changamoto, kwa sababu zinakupa akili ya kusogea mbele na kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, akutie nguvu, akutie moyo, achia mambo, achia mizigo ili uweze kupaa. Huwezi kupaa kama umebeba mizigo my dear. Tua mizigo, mbawa zako zipepee uweze kufika wapi? Kufika juu au kufika kileleni. Wanasema kileleni ni kwa wabishi. Jaribu kuwa mbishi. Bye.